Karibu sana katika sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi hii nzuri sana iitwayo Kosa la Nani. Mtunzi wa simulizi hii akiwa ni Hamisi Mpendo JR, msimuliaji wako nikiwa ni mimi DirectorOen, ni kutoka Simulizi Mix Entertainment. Kama hujapata bahati ya kuweza kutembelea na kusubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, basi ingia YouTube, search Simulizi Mix na uweze kusubscribe sasa ili uweze kuipata simulizi nzuri mwanzo mpaka mwisho. Naam, karibu na tuweze kuianza sehemu hii ya kwanza ya simulizi hii nzuri sana. Aliishi na mkewe takriban miaka 12 bila fanikisho la kuzaa mtoto, jambo ambalo limuumiza sana kijana Majuto kiasi cha kumfanya akose raha, hasa waonapo rafiki zake wakiwa wamepakatia vichanga vyao. Baada ya kulia kwa muda mrefu, hatimaye Mungu akasikia kilio cha wanandoa hao. Mwanadada Mazoea ambaye ndo mke wa Majuto akabeba ujauzito. Hiyo ikawa ni furaha kwa wanandoa hao. Mume akaanza kujitamba baada ya kuliona tumaini la kuitwa baba siku za usoni. Kama ilivyokuwa kawaida ya mimba za kwanza, mara nyingi huwa zenye kuwasumbua wabebaji wa mimba hizo. Ikawa hivyo hata kwa mwanadada Mazoea, ilimchukua miezi 10 na wiki 3 ndipo akafanikiwa kujifungua kichanga chake. Walibahatika kupata mtoto wa kiume mwenye utimilifu wa afya yake. Labda wangefurahia jambo hilo, lakini sivyo ilivyokuwa kwa Majuto. Kila akiyatazama macho ya mtoto wake anahisi hayapo kwenye muonekano mzuri. Dalili za upofu zilijionyesha dhahiri. Hii ni baada ya kuruhusiwa kutoka hospitalini na sasa walikuwa kwenye himaya yao. Mke alifahamu hilo tangia awali, ila hakutaka kumwambia mumewe kwa hofu ya kuogopa mzozo. Ficho lake halikuwa na maana, kwani mumewe hakuwa mjinga wa kukosa kufahamu umbile la upofu. Majuto akaja juu kama moto wa kifuu. Hakuwa tayari kulea mtoto asiyeona. Ni vipi atamtuma dukani? Ni vipi atamfanyia kazi? Ni vipi atakuwa msaada wa familia pindi wao watakapokuwa wazee? Maswali hayo yakawa shinikizo la kumpa nguvu za kufanya maamuzi yasiyo sahihi kijana Majuto. Nakwambia huyo mtoto sio wangu tena, sihitaji kumuona kabisa. Sio kama aliongea hayo kwa namna ya kuliwekea jambo lile utani, la hasha, ukweli ulimtawala kuanzia mwili mpaka kauli. Kwake ilikuwa ni jambo la aibu kubwa kama rafiki zake angegundua mtoto wake ni kipofu. Hakuwa na sehemu ya kuficha sura yake kwa aibu itakayomfika, ndio maana akahitaji kuliepuka hilo mapema iwezekanavyo. Akawa mwenye kubwatuka akidai mtoto kabadilishiwa, wake hakuwa kipofu. Akafika mbali zaidi akidai hawezi kulea damu isiyokuwa ya kwake, huku akisisitiza hataki kumuona. Hayo yote Mazoea aliyasikia, lakini hakuyatilia maanani. Aliona ni bora kumnyonyesha mwanae kuliko kufuatisha maneno ya mumewe yaliyochangizwa na pombe za kienyeji. Nga, nga. Mazoea akasimama akiwa kambeba mtoto aliyeanza kulia kutokana na kelele za baba yake. Akawa anambembeleza huku chozi likimtoka. Mwanamke mjinga sana, ulijifanya kubeba mimba kubwa, kumbe ndani haina kitu. Ayakusanya vilivyo vyako haraka na usiniletee nuksi hapa. Kauli hiyo ikararua moyo wa Mazoea. Kwanza alihakikisha mwanae kastarehe mgongoni, ndipo akamsogelea mumewe. Kichwa chako cha ukubwani isiwe pigo kwa uliowazoea, Nisije nikayatoa ya moyoni ukalalama heshima nimekuvunjia. Hivi kwa sasa nini mpaka wewe mwenye kunionea? Kanilete mtoto wangu nasema. Bila shaka wamfahamu alipo, basi nenda mwenyewe kamlete. Sihitaji tena usumbufu, naomba uniache nipumzike. Akamzungusha mtoto wake kutoka mgongoni hadi kifuani, akamtazama machoni, akagundua yupo katika kusinzia. Akakaa kitandani, kisha akafungua mbeleko yake, akatumia umakini wa hali ya juu katika kumlaza mtoto yule. Wakati wa mumewe akatoka chumbani mule kumfuata mtoto aliyebadilishiwa. Mazoea sasa akawa mwenye kufikiria jambo fulani. Mikono yake akaiweka kichwani akiwa anaomba ili mumewe apungukiwe na hasira, kwani anamfahamu hanaga masiara katika majambo yake. Si kama anamuogopa, bali ni tawalo la heshima la ndoa lilimtawala. Mara kwa mara huambulia kipondo kwa masuala yasiyokuwa na maana hata kidogo, lakini huyakalia kimya akiamini ipo siku yatakwisha tu. Punde mumewe akaingia akiwa akazidi kujazibika. Haya, mtoto wangu ni huyu, tuwapiganishe na huyo wa kwako, tuone nani ataibuka mshindi.
Mazoea aliinua macho yake, taharuki ikamwingia. Alichokiona hakutaka kukiamini mapema. Panga lenye makali lisilo na mpini lilijaa kiganjani mwa mumewe. Majuto alizamilia kumuua mwanaye kwa mkono wake. Hakuwa radhi kuitwa baba na mlemavu wa macho. Akasogea alipo mkewe. Kama wahitaji kuishi hapa basi nipatie ruhusa ya kutenganisha kiwiliwili na kichwa cha huyu kipofu wako, la sivyo na hesabu mwisho tatu nisiwaone nyote. Ilikuwa ni lazima chaguzi moja lifanyike. Majuto hakuwa mwenye huruma hata kidogo. Pua zake zilitanuka kwa hasira. Alivyoona mkewe hajafanya chaguzi, akataka kumnyanyua mtoto, lakini mkewe akamzuia. Mazoea hakutaka kukubaliana na upuuzi wa mumewe, wakajikuta wakitiana mikononi. Kwa kuwa Majuto alikuwa kalewa, ikawa ni rahisi kwa Mazoea kumdhibiti, lakini akajisahau kuwa mumewe alishika panga. Akajikuta akijawa na maumivu makali mguuni sambamba na uvujaji wa damu. Alipochunguza vizuri akagundua panga limempitia. Kitendo cha kulikagua jeraha lake akajikuta kafanya kosa kubwa sana. Hali ya ubaridi ikamwingia mgongoni. Hii ni baada ya Majuto kupitisha panga eneo hilo. Nani atamsaidia Mazoea ikiwa kijumba chao kipo mbali na mji? Mbaya zaidi ni majira ya usiku mwingi uliotengeneza kiza kinene. Taratibu akaanza kupungukiwa na nguvu huku akishuka chini, na baada ya sekunde chache mwili wake ukasalimia ardhi, huku mwenye mwili akiwa nusu mfu. Hiyo ikawa furaha kwa Majuto, kwani alijikuta amebaki yeye na mtoto pekee. Akamsogelea, akamtazama kwa jicho baya kabla hajamnyanyua ili akamuurie nje na amfukie huko. Kitendo cha kumshika tu mtoto akaanza kulia. Sauti yake ilikuwa kali sana kiasi cha kumfikia mama aliyekuwa hoi. Majuto hakujali, akakinyanyua kichanga kile na kutoka nacho nje. Sauti ya mtoto ikawa imelisaliti sikio la Mazoea, ikawa ishara mbaya kwa mwenye sikio. Mama ni mama, hakuna kama mama. Msemo huo ukajidhihirisha kwa Mazoea, kwani alijilazimisha kufumbua macho, akayapepesa macho yale mle chumbani, lakini hakuwa aliyemshuhudia zaidi ya kusanifiwa na mwanga hafifu wa kibatari. Taa ya hatari ikamulika ubongo wake, akaufikiria uchungu na ghasia za kujifungua. Hata miezi miwili bado, eti leo hii ampoteze mwanae kwa uzembe wa mumewe. Hilo hakutaka kulipa nafasi, akasimama kishujaa, damu vuluvulu mwili mzima, akatoka nje. Kulia kweupe, kushoto kweupe, zaidi dalili ya kumpoteza mtoto wake zikawa nyingi, lakini hakutaka kukata tamaa mapema. Siku zote hakuwa mwepesi wala muoga wa jambo fulani. Akajisogeza mbele kidogo, kwa mbali akasikia sauti ya kilio cha mtoto, na aliweza igundua kuwa ni sauti ya mwanaye. Wakati huo ziwa lake lilikuwa likivuja, ishara ya mwanaye yupo kilioni. Kabla hajaanza kupiga hatua, akashuhudia mpini wa shoka ukiwa umeegemea ukuta wa nyumba kwa nje. Akauchukua kisha akaanza kukifuata kilio kile. Alijitahidi kuchangamsha mwendo ili awahi kumwokoa mwanaye. Hatimaye akawa anamshuhudia mumewe akiwa anatokomea ughaibuni, shati lake likiwa likipeperuka huku mwenye shati akiumba kiumbo cha ulevi. Mikono ya Majuto ilikamatia mtoto pamoja na panga, lakini hali ya mtoto ilikuwa mbaya sana. Hii ni baada ya kudondoshwa chini mara kwa mara kutokana na nguvu za Majuto kuchukuliwa na pombe. Akawa anatazama nyuma kila wakati, ila hakujua kuwa anafuatiliwa na mtu. Hii ni kutokana na kiza kilichopo pamoja na macho yake kuwa malegevu, hivyo yakapoteza uwezo wa kuona. Akafika sehemu moja yenye wingi wa majiwe, hapo akaona panafaa kwa yeye kufanya mauaji. Akakilaza kichanga juu ya mawe, kisha akatazama kulia na kushoto. Alivyoona yupo sehemu salama, akanyanyua panga lake huku akiilenga shingo ya mwanaye. Kitu kikalia. Naam, huu ndo mwisho wa sehemu ya kwanza. Je, unajua nini kitaendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya kusisimua yenye kuhuzunisha juu ya mambo mengi aliyoweza kuyapitia mwanadada huyu Mazoea. La kwanza likiwa ni hili ambalo unaweza kuliona mahali hapa akiwa katika hatari ya kumpoteza mwanaye katika mikono ya mume wake. Nini ambacho kilitokea? Usikose kuungana nami katika simulizi hii ambayo utaweza kujifunza mengi, lakini pia utaweza kuburudika sana sana kupitia kisa hiki Ni Kosa la Nani.
Ikiwa unasikiliza simulizi hii ndani ya YouTube channel, usisahau kudondosha comment yako hapo chini, lakini pia kugonga like, lakini pia kushare ili watu wengi wapate kujifunza kupitia simulizi hii. Nikukumbushe tu kwamba mtunzi wa simulizi hii ni Hamisi Mpendu JR, ambaye unaweza kumpata kwa nambari ya simu 0719 250 141. Msimuliaji wako ni mimi DirectorOen kutoka Simulizi Mix Entertainment, ambao wao ni waandaji wa simulizi nyingi nyingi sana, na baadhi ya simulizi nitaendelea kukujuza kadri tunaendelea na kisa hiki cha Kosa la Nani kilichobeba mambo mengi sana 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 ya kuhuzunisha, ya kuburudisha na kuelimisha pia. Hadi sehemu ya pili, usikose kusubscribe, kulike, lakini pia kushare sehemu hii ya simulizi hii ili tuweze kwenda pamoja na ndugu jamaa na marafiki na wapendwa wako wote ambao utapenda waweze kufuatilia kisa hiki cha kusisimua. Mimi na wewe tena tukutane sehemu ya pili, ni ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Asante na usikose sehemu ya pili.